You are given by our government.
Haya yakijiri huku shule ikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo, serikali ya kaunti ya Tana River inajizatiti kushughulikia huduma muhimu kwa wale walioathirika na mafuriko. Kulingana na gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana, ipo haja ya kujengwa kwa madarasa ili kuhakikisha wanafunzi wanaoishi kwenye mabanda wanaendelea na masomo yao. Aidha, amewataka wale waliohamia sehemu za juu kutorejea tena sehemu za chini ili kuepuka madhara zaidi.
Tutahitaji kuwa na ECDs 85 za, yani kwa haraka, sehemu ambazo watoto ambao wamekimbilia kule wasirudi kwa zile ECD, waweze kubaki huku juu wasome. Basi tunahitaji ECD 85 ambayo tunasema hiyo itatugharimu karibu milioni 17. Mbali na hiyo, lazima kuwe na machoo kule ya walimu na machoo. Tukipata zile double door tunahitaji karibu hizo hizo tena choo 85 kwa bei ya milioni 1 tayari hiyo ni milioni 85. Tunahitaji desks 10,000 ambayo hizo zinatugharimu karibu milioni 10. Tunahitaji kutengeneza ile miradi ya maji ambayo imeharibika tayari, tunahitaji milioni 80. Hiyo ni kando na ile ambayo tayari tumekisia kwa supplementary. We have an additional karibu 212 million. Hatujaongeza environment sector, hatujaongeza public service sector, because public service watahitaji milioni 6 ya kuweza kuzunguka na kuhamasisha. Hatujahitaji hapa fuel, hatujasema madawa, hatujasema mbegu, hatujasema hayo yote. Tukiongeza hizo kwa makisio zinaweza kuja karibu milioni kadhaa. Ukiongeza sasa zingine na zingine, tunaona tuna pesa za ziada karibu bilioni zingine 2 zaidi ya ile ya zamani ambayo tulikuwa tunatumia 2.4 billion.
Na idara ya mahakama ya